Kwanza Watanzania waliitika, lazima tukubali.
Of course, yeah.
Watanzania walitisha kokote pale walipo, walioenda pale Taifa wametisha na kutisha na kutisha tena, kwa hiyo wakashine.
Yeah, walishine. Yeah. Afu wakashine.
Kwa hiyo pale tuliliheshimisha taifa.
Yeah.
Unajua jana kiukweli, tulioenda pale uwanjani tuliwa surprise wachezaji wa Taifa Stars.
Sana sana sana.
Hawakutegemea, kwa sababu kuna wakati viingilio vinafanyika bure, watu hawaendi.
Yeah.
Na mimi kweli jana ndo nimeamini na kukubali kwamba Watanzania wengi tunaipenda timu yetu ya taifa.
Yeah.
Sema kuna wakati tu hasira za hapa na pale zinatufanya tuongee maneno mengi, lakini ni ile ishu ya mkosaji, si unajua?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kumbe timu yetu tunaipenda, tunaihurumia na tunaihitaji na tunafurahi pale ambapo inapofanya vizuri.
Na tunaijali. Yeah. Inafanya vizuri. Yeah.
Tazama wakati bado wale wengine wanatupatupa shida, kwa sababu kuna wakati wao waliingia na mpango mkakati wa kuzuia zaidi kutokuruhusu goli, kwa sababu wenyewe sare ilikuwa inawafavor.
Walikuwa na matokeo mawili.
Wakawa wanatusumbua sana vichwa. Kuna wakati walikuwa wanapoteza hata ule muda kiasi kwamba walikuwa wanawapa hasira mpaka wale vijana wetu ball boys waliokota mipira wale. Wakawa watoto wakasema hawa hatujui hawa. Hawa hatujui. Kuna watu walilalamikaga hapa Nigeria, sio ni Nigeria wale, sio ni nani, walilalamika sana.
Kuna watu wakitaka jambo lao.
Kuna sasa baadaye fika kipindi Pimpini anaga haraka, lakini jana pia alizidisha uslow. Kwa sababu naye analiokoa taifa lake. Sasa muda umekwenda, wakati sisi tunaenda tuna push, wao wanazuia, wanatuzuia.
Yeah. Of course.
Lakini baadaye sisi tulipowaweka wakawa watumwa wao, na sisi tukaona na sisi hichi kimoja na sisi sasa tu relax.
Ndio njia nzuri kabisa. Yeah.
Sasa ndo vijana ball boys tena wanasema si mlikuwa mnatufanyia mambo ya ajabu.
Mnatufanyia ubaya ubwela.
Sasa nyinyi mlikuwa mnatufanyia ubaya, sisi tunamiliki ubwela.
Ubwela.
Kwa hiyo wale vijana wakawa wanawafanyia sasa ule ubaya ubwela halisi. Kwa hiyo na sisi tunashukuru tukashani. Kwa hiyo Watanzania tuliwa surprise kwanza timu yetu ya taifa, tulijaa uwanjani vizuri, pongezi kwetu.
Yeah. Yeah.
Na nafikiri walivyokuja, walivyokuta ile hali pale, nafikiri kuna kitu kiliongezeka sana.
Pressure. Pressure.
Na ndio maana hata lile goli linawekwa, kelele zilikuwa utafikiri Tabora si wanajifanya wana nyuki. Nyuki wao wote waungane walie, wasingeweza kufikia mlio.
Hawezi kufikia ile highlight ya jana ile.
Kwa hiyo yote kwa yote bana.
Hatari sana.
Sasa baada ya ule mchezo, mbali ya Watanzania kujaa, walikuwepo pia watu wengi, wachezaji, players wengi wa kimataifa tuliwaona, na mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akifuatilia sana timu zetu na anatamani kuwa Mtanzania, amekuwa akilia sana, naomba uraia wa Tanzania, na anaishutumu sana sasa hivi timu yake ya taifa la Ghana.
Yeah. Of course. Yeah. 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 Yeah.
Bernard Morrison aliandika kwamba alikuwa anampongeza Aishi Manula.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hongera sana Aishi Manula, hakika wewe ni sio tu goalkeeper, wewe ni goalkeeper bora. Hata ukilala kitandani miaka 5, utakaporudi unarudi Manula yule yule. Kumbuka anaongea hivi ni nani? Bernard Morrison.
Bernard Super Morrison.
Kwa performance ya Aishi Manula katika mchezo wa jana, maana pia kuna wakati hakupata kashikashi kivile sana, kwa sababu Guinea walikuwa tuliwadhibiti na namna na wenyewe walikuwa wapande kwa sababu walikuwa wanalinda.
Of course. Yeah.
Baada ya mchezo na Morrison kusema vile, wewe unaungana na Morrison ama unaweza ukaizungumzia vipi performance ya Aishi Salum Manula?
Kwanza kabla sijamzungumzia Aishi Manula na Bernard Morrison, ningeomba kuna historia ambazo zimejengwa kwa siku ya jana, ni nyingi sana. Historia ya kwanza, Mbwana Ali Samatta ni nahodha wa kwanza wa Tanzania kuipeleka AFCON mara tatu mfululizo.
Okay.
Ukiachana ile mara moja ambayo kwenye hizi back to back haihusiki, lakini ukiileta kwamba ni mara tatu mfululizo aliipeleka, lakini pia ni mara tatu aliipeleka, ila ni mara mbili mfululizo ameipeleka tena Taifa Stars.
Akiwa na timu ya taifa.
Yes, akiwa kama ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Okay.
Lakini pia Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco ni mwalimu wa kwanza kuwa caretaker, yani kuipeleka kaimu, tuchukue ni kaimu, kuwa kaimu wa timu ya taifa kuipeleka Tanzania AFCON akiwa yeye sio kocha mkuu, akiwa ni kocha wa muda.
Ndio. Kuwa kaimu. Ni historia nyingine hiyo.
Yes. Lakini pia hapo hapo huyu huyu Aishi Salum Manula ambaye tunamuongelea hapa ni ndiye golikipa ambaye hajacheza dakika za mashindano yoyote, sawa, kwa ngazi ya klabu, lakini ni ndo golikipa ambaye amemaliza na clean sheet nyingi kwenye mashindano haya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia akiwa hajaruhusu goli hata moja kwenye michuano hii kwenye hizi hatua mbili za kufika, na akiwa kwenye best performance ambayo imeisaidia pia timu yake ya taifa kufanya vizuri na akiwa na save nyingi.
Kwa ngazi ya club. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini pia Mudathir Yahya Bas ambaye haimbwi sana, AFCON ya 2019 alitengeneza goli kama hili hili, lakini tofauti ni mfungaji. Kule alifunga Mbwana Samatta, huku amefunga Simon Happy God Msuva.
Msuva, eh.
Kwa hiyo naye anaingia kwenye historia ya kuwa kwenye mechi zile za mwisho za kutaka timu kusonga mbele kwenye hatua inayofuata.
Mechi za maamuzi.
Yes, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania kwenye kufanya maamuzi ambayo yanaweza kuisaidia taifa kufikia pale. Lakini pia Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job wameenda kuweka historia nyingine ya kumzuia mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha ana makali kwenye michezo yote waliocheza isipokuwa kwenye mchezo ule ambao tumecheza nao jana. Nazungumzia michezo ambayo amecheza Serhou Guirassy akiwa na timu ya taifa ya Guinea, ameweza kufunga magoli 6, wastani wa kufunga magoli mawili mawili kwenye kila mchezo, lakini isipokuwa kwenye mchezo ambao amecheza na Tanzania hakuweza kufunga. Kwa hiyo waliifanya kazi yao vizuri, na ikumbukwe huyu Guirassy ambaye tunamzungumzia kabla ya kuja kwenda Borussia Dortmund msimu wa mwaka jana alifunga magoli 30 katika michezo 30. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ana wastani mzuri wa kufunga kwenye kila idadi ya mchezo ambao alikuwa amecheza. Pale Borussia Dortmund ameshafunga magoli 8 kwenye michezo takribani tunasema mashindano yote ambayo ameshacheza kwa hivi sasa ana magoli 8. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida na ni striker ambaye anashinda sana kwenye boksi.
Ndio.
Kwa hiyo defenders wa timu ya taifa Tanzania ukianzia kwa Dickson Job pamoja na Bacca, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein waliweza kumaintain discipline ya kuweza kumkaba kwa uhalisia na kuweza kuangalia namna gani ambavyo hata kuwa na madhara kwenye eneo letu lile, na wakafanikiwa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa 100%. Sio kazi ndogo kumzuia mtu ambaye amezoea kufunga na alikuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga kwenye michezo ambayo imeshapita. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, unazungumzia performance ya Aishi Manula na Bernard Morrison amemsifu kwa asilimia nyingi. Ndio hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza hata juzi kwamba wenzetu wamekuwa wanajali sana performance za wachezaji wetu pale ambako wanafanya vizuri. Wamekuwa ni watu ambao wanatoa ule mshipa wao wa kusema kwamba ndio sisi tunacheza vizuri, lakini kuna wakati wakifanya vizuri ambao wanacheza wachezaji wa ndani, hatupaswi kuwabeza, tunapaswa kuonesha tension kubwa kwa kile ambacho mchango wao mkubwa wamefanya kwenye timu zao ambazo wanacheza. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya Bernard Morrison sijashangaa, kwa sababu ni mwendelezo wa wachezaji wengi kutoka nje kujua thamani ya wachezaji wetu wa ndani ni namna gani ambavyo wamekuwa na thamani kubwa kwenye vilabu vyao na hata kwenye mchango wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba naungana na Bernard Morrison kwa performance ya Aishi Manula kwamba ni best performance kwenye top ya level ya hali ya juu. Na mimi sikuwa na mashaka sana na Aishi Manula tangia akiwa kwenye majeraha. Kitu ambacho kilikuwa kinanifanya mimi niogope ni kwamba mchezaji ana uwezo wa kuwa na performance kubwa, lakini pale ambako linakuja swala la majeraha linaweza likamrejesha nyuma ya ile performance ambayo alikuwa nayo. Lakini ukiwa na watu ambao ni watimamu kwenye kurejesha hali ya wachezaji pale ambako wanakuwa na tunasema injuries mbalimbali, sio swala la kuweza kusema kwamba unahofia kiwango cha yule mchezaji kuto kurudi kwenye ile hali yake. For me, Aishi Manula kwenye mechi hizi mbili ametuonesha ule ukomavu wake wa hali ya juu ambao amekuwa nao kwa 100%, kwamba ni miongoni mwa magolikipa bora ambao tumewahi kuwa nao Tanzania, ukiachana na Juma JJ Kaseja. Golikipa ambaye amejitengenezea ubora wake mwingine kwa asilimia kubwa ni Aishi Manula kwa performance ya uwanjani ambayo amekuwa nayo, lakini pia uongozi ambao amekuwa nao ndani ya uwanja, pia uvumilivu mkubwa ambao amekuwa nao pale ambako alikuwa akibezwa panapotokea changamoto mbalimbali, kwa sababu mchezaji unakuwa na hali mbili. Kuna hali ambayo unamiliki ule uwezo wa kuwa nao kila siku kwamba kuendelea kumaintain kwenye kiwango chako ambacho umekuwa nacho, lakini kuna ile up downs ambazo zinatokea ukiwa kwenye mashindano mbalimbali, kuna kupungua kidogo kwa ule uwezo wako. Lakini Aishi sikuwahi kuona anateteleka kwa baadhi ya mambo ambayo amekuwa anapitia magumu kwa kipindi ambacho alikuwa ameshuka kwa uwezo wake, aliweza kumaintain, Alikuwa na watu wa psychology wazuri ambao walimweka vizuri na mpaka sasa hivi tunaendelea kuona ubora wake. Kitu kimoja ambacho pia kimenionyesha kwamba Aishi Manula ameendelea kuwa bora, ameendelea kuwa na improve kubwa ya kuweza kutengeneza miguu yake pia kuwa ni aina ya sehemu yake ya kucheza mpira, Yes, mara nyingi tumemzoea Aishi Manula kuwa ni golikipa ambaye anaweza kuwa na catch up nzuri kwenye kudaka, ni golikipa mzuri sana, no doubt kabisa, lakini sasa hivi tumeona ame maintain pia na footwork kuwa nzuri, na hichi ndicho ambacho kinapeleka alert kubwa kwa mtu kama Pinpin Camara kwenye timu ya Simba kwamba wake up call inamwamsha kwamba usifikirie kwamba ulipokaa ulikaa kwamba ni sehemu yako peke yako.
Kuwa ni sehemu ya kitendea kazi chake. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mtu ambaye ulikuwa unamzidi baadhi ya vitu, lakini amejua mapungufu yake yako wapi, namna gani ambavyo ameweza kwenda kuyatengeneza na namna gani ambavyo anaweza kwenda kuclear kurudi kwa ubora ule ambao amekuwa nao. Kwa hiyo for me challenges inaanzia hapa ya Aishi Manula na Musa Camara. Tutegemee kuona lolote likiendelea kwenye klabu ya Simba kuanzia sasa hivi.
Okay. Na Fadhili Malango, wewe unamuona sasa jana pengine Fadlu na usaidizi wake pale Taifa wakiona sasa ni wasaa sahihi wa Aishi Salum Manula kurejea rasmi langoni, kwa sababu nadhani hata yeye atakuwa akapokea ripoti kwamba unamuona huyu ni Pinpin Camara, lakini sisi mlinda mlango wetu wa muda wote alikuwa ni huyu.
Ni Aishi Salum Manula.
Kuna vilivyomfanya awe nje. Sasa wewe ukitembea na ile kauli uliokuwa umehadithiwa kama sio kuambiwa, alafu jana unashuhudia makipa wako wote wawili wakitumikia timu zao za taifa, alafu kipa ambaye pengine kwenye klabu yako hatumiki, alafu kwenye taifa anakuwa lulu.
Mwenyewe kwa macho yako. Ameonekana kwa msaada mkubwa ya
Yani kuna kitu lazima kichwani
unaondoka nacho ya
unamuona Manula sasa akimwashia indicator ama akimwashia taa ya kijani Pinpin Camara, na unaiona nafasi yake pale kwa sasa au bado kwanza itabidi asubiri kidogo?
Kwanza taa tayari ashamwashia katika michezo hii miwili ambayo amecheza, ameonyesha kwamba yeye ni kipa wa aina gani.
sana. Yeah.
Lakini hata kabla hizi mechi mbili za mataifa, kuna mechi moja ya kirafiki alipata dhidi ya Al
Ndio.
Al Hilal Omdurman ya.
Hilal katika muda mchache ambao alicheza kwenye kipindi cha kwanza, yes, kuna save ambazo alizifanya zikaonyesha yes, huyu ni kipa ambaye amekuwa na ubora mkubwa katika timu ya taifa pamoja na klabu.
Alifanya saves za maana kweli kweli pale.
Ukija kwenye namna ya kucheza sasa, mwalimu ni jukumu lake sasa kuona nani amchezeshe au nani asimchezeshe, lakini kwenye upande wa viwango wote wana deserve kucheza, na ndio maana katika siku ya jana nikasema moja kati ya bahati ambayo alikuwa nayo Simba
Yeah.
Ndio.
kwa sasa ni kuwa na makipa wawili ambao wana ubora wa hali ya juu. Tofauti ya Aishi Manula na Pinpin Camara ni kwamba huyu alipata majeraha akakaa nje kwa muda mrefu, kwa maana fomu yake ilikuwa imeshuka, lakini Pinpin Camara amekuja akiwa na fomu nzuri.
Yeah.
Lakini kinachoendelea kumweka kwenye ubora Aishi Manula ni class ambayo alikuwa nayo ambayo
Ndio.
Alishaitengeneza ya
ameshajitengenezea. Ukizungumza moja kati ya magolikipa ambao wamedaka kwa muda mrefu takriban miaka 8 kwenye timu ya taifa ya Tanzania ni Aishi Salim Manula.
Aishi
Moja kwa moja unaweza ukasema Tanzania katika miaka 8 ya hivi karibuni hatuna golikipa mwenye ubora kama Aishi Salim Manula.
Na Manula unajua bado ni lazima tukubali bado kijana sana, ana nafasi kubwa sana bado ya kutumikia nafasi yake ya goalkeeper.
sana. Yaani kwa eneo la goalkeeping bado sana, bado sana, bado sana.
Yes, yani goalkeeper anaweza kucheza mpaka akiwa na miaka 40, huo uwezo anao.
Hata miaka 40 anacheza ya.
Tumemwona Buffon.
Yes, kwa hiyo kwa Tanzania hatuna goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufikia level ya kiwango kama alikuwa nayo Aishi Manula.
Of course, yeah.
Kuna wengine wana uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa, lakini bado hakuna goalkeeper ambaye ana uwezo wa kufikia Aishi Manula ambapo amefika ama status ambayo ameshajitengenezea.
Hawajafikia form ya class.
Kwa hiyo ile class ambayo ameiweka ndio kitu ambacho kinaendelea kumfanya Aishi Salum Manula aweze kuwa bora.
Ndio.
Ndio maana umeona Bernard Morrison amesema Aishi Manula hata akae miaka 5 nje kitandani, lakini akirudi anaendelea kuwa yule kwa sababu ya ule ubora ambao amekwisha kutengeneza.
Ameshautengeneza ya.
Na hata katika michezo miwili ambayo ameicheza dhidi ya Ethiopia na Tanzania na Guinea, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ubora wake hauendelei kushuka kwa sababu daraja ambalo ameshaliweka ameshalitengeneza ndile limekuwa kubwa.
Ndio. Ngine. Ndio.
Licha ya kwamba kwenye klabu alikuwa hapati nafasi, lakini unaona mwalimu alianza kumtengenezea ile fomu yake irejee.
Ndio.
Daraja alikuwa nalo tayari, lakini ile fomu ilikuwa imeshuka.
Ndio.
Kwa hiyo akamwamini katika michezo ya kufuzu CHAN, ile michezo miwili ya Sudani, ili aendelee kuiweka fomu yake katika level ya juu, na amefanikiwa.
Imeshuka. Ndio.
Anarejea katika hii michezo miwili ya kufuzu, unaona fomu yake imerejea katika kiwango. Kwa sasa mwalimu sasa hivi Fadlu ana Option mbili za kuwatumia Pimpin Camara pamoja na Aishi Manula, kwa sababu tayari wote wapo kwenye level sawa.
Ndio. Na Aishi Manula.
Watatofautiana kwenye vitu vichache, lakini kwenye matumizi ya uwanjani kila mmoja ana ubora na ana uwezo wa kuisaidia Simba kwa sasa kwa level ambazo tayari wamekwisha kuionyesha. Kwa hiyo mimi binafsi sio ni doubt. Naona ni mchezaji ambaye tayari anaingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Tukisikiliza message za wasikilizaji, anasema.